Wakati wa kuanzisha biashara, uchaguzi wa eneo la kufanya biashara huchangia kupatikana mafanikio katika biashara. Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya biashara. Huo ni mwanzo mbaya kwa kuwa uchaguzi mbaya wa eneo la biashara unaweza kusababisha kukosa wateja wengi. Video hii inaeleza vigezo 9 muhimu vya kuchagua eneo la biashara. Muhtasari wa mambo yaliyomo kwenye hii video ni kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie vigezo muhimu 9 vya kuchagua eneo la kufanya biashara. Vigezo muhimu 9 ambavyo hutumika kuchagua eneo la kufanya biashara ni kama vifuatavyo. Moja ni kipato cha wateja. Baada ya kufanya uchaguzi wa aina ya biashara ya kuanzisha, kinachofuata ni uchaguzi wa wateja. Moja kati ya vigezo vya kuchagua wateja ni kipato chao. Inabidi ufanye uamuzi kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, kati au mchanganyiko. Maeneo wanayokaa wateja hutegemea kipato chao. Kuna maeneo kwa ajili ya wenye kipato cha juu, kipato cha kati, mchanganyiko na hata kipato cha chini. Mbili ni eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara uliochagua. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara uliochagua kuanzisha. Tatu ni eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara mpya. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara yako. Nne ni eneo karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ni karibu na hospitali, ambapo huwa kunakuwa na idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara uliochagua. Tano ni eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu na soko ni eneo zuri kufungua biashara kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauza bidhaa na kadhalika, ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara uliochagua. Sita ni eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa kiwandani au viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Saba ni eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu na shule au vyuo ni zuri kufungua biashara kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Nane ni eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri au ya mji au ya wilaya ni eneo zuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. Tisa ni eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO au hata mamlaka ya maji.
Kwenye ofisi za TRA, TANESCO au idara ya maji ni maeneo mazuri kufungua biashara kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo taasisi kupata huduma mbalimbali. Tumefika mwisho wa video hii ya vigezo muhimu 9 vya kuchagua eneo la kufanya biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.